Niliwahi kuzungumza kuhusiana na ubora wa klabu yangu. Niliwahi kuzungumza kuhusiana na Simba Sport Club. Lakini na wengine pia niliwahi kuwazungumzia, ingawa sio kwa ukubwa huo. Ila kwa leo umenipa swali kuhusu Haji Sunday Manara. Huu ni Haji Manara au Sunday Manara?
Haji Manara. Ndio, Haji Sunday Manara.
Babu Ali. Na nyinyi nyote nataka niwahakikishie. Nataka niwahakikishie kabla sijamaliza umri wangu. Ipo siku Debora Fernandes Mavambo atacheza Yanga.
Bwana.
Nataka niwahakikishie Debora Fernandes Mavambo ipo siku atacheza Yanga.
Yanga.
Na nyinyi lazima mtambue Debora yupo kwenye klabu ambayo sio sahihi.
Unasema
Debora Fernandes yupo kwenye klabu ambayo sio sahihi kwake. Mchezaji mkubwa ana sifa za kucheza timu kubwa. Nataka niwape mfano kidogo. Mimi huwa nafuatilia mpira sana. Kuna mchezaji anaitwa Kylian Mbappe. Mnamjua huyu? Wewe Babu Ali unamjua? Anaitwa Kylian Mbappe.
nampata.
Ni mchezaji aliyotoka Monaco akaenda PSG. PSG nafikiri amedumu kama miaka 6, miaka 7 hivi. Lakini mchezaji huyu alilazimisha kutoka PSG kwenda klabu kubwa, kwa sababu anaamini klabu anaichezea sio sahihi kwake. Na huu ndo mfano sawa wa Debora Fernandes Mavambo. Mimi nasema wazi, Debora hachezi klabu ambayo ina hadhi yake.
Ndio. Hadhi yake iko wapi?
Hadhi ya Debora ni klabu kubwa.
Klabu gani?
Hadhi ya Debora ni klabu kubwa. Nchi ya Tanzania kuna klabu kubwa, nchi ya Misri kuna klabu kubwa, nchi ya South Africa kuna klabu kubwa, lakini nchi ya Kongo pia kuna klabu kubwa.
Tanzania klabu kubwa ipo kwa bora.
Na sifa ya klabu kubwa ni lazima uwe bingwa wa nchi. Mnanielewa?
Sio klabu kubwa kwenye renki.
Sifa ya klabu kubwa ni lazima uwe bingwa wa nchi yako. Mnanielewa? Ndio maana nikasema Debora Fernandes Mavambo hastahili kucheza Simba Sport Club. Na mimi naamini ipo siku Debora ataondoka Simba.
Bwana. Kuna watu wanasema
Atakwenda kucheza wapi sasa?
Atakwenda kucheza klabu kubwa.
mdau aliyopita amesema Debora hawezi kuingia ndani ya kikosi cha Young Africans.
Amesema Debora
Hana namba Young Africans.
yuko sawa. Yuko sawa, na huyo kijana nimpongeze sana. Maisha yana kategori tatu. Lazima muelewe na nyinyi.
Sawa sawa.
Maisha yamegawanyika katika mikumbo mitatu. Moja, jana. Pili, leo. Tatu, kesho. Debora leo hawezi kucheza Yanga. Mnanielewa? Debora leo hawezi kucheza Yanga.
Hawezi kucheza Yanga.
Lakini tujiulize vipi kuhusu kesho? Mnanielewa vizuri? Mnahitaji muwe na elimu angalau ya D2 ndio mtanielewa.
Hebu tufafanulie vizuri Dosa.
Maisha yana kategori tatu. Pati ya kwanza ni jana, pati ya pili ni leo, pati ya tatu ni kesho. Sio kesho kutwa, kesho. Leo Debora anasema hawezi kucheza Yanga. Kwa sababu gani hawezi kucheza Yanga? Kwa sababu kuna mtu ambaye anafanya zaidi anachokifanya Debora Fernandes. Huyu ni Khalid Aucho. Huyu ni nani? Ni Khalid Aucho. Ni dhambi kumfananisha Aucho na Debora Fernandes. Hii ni dhambi. Ubora wa Khalid Aucho alishaufanya miaka 15 nyuma huko. Lakini kesho Khalid Aucho atakuwa yuko wapi? Kama sipoondoka kesho Khalid Aucho, je, Khalid Aucho kesho atakuwa na kiwango kile kile? Haya ndo maswali wana Yanga wanapaswa kujiuliza. Na ndo maana kuna siku nikasema mimi kijana wenu namuomba sana Engineer Hersi, kama ikimpendeza amsajili Debora Fernandes Mavambo. Kama akimkosa Mavambo akatuletee mtu zaidi ya Mavambo. Hii ndo kauli niliyosema iliyoleta mkanganyiko. Lakini jana Haji Sunday Manara amenisaidia. Pengine Haji Manara ni mchambuzi eh?
Ingawa ni mtu wa propaganda lakini ni mchambuzi.
Dosa, watu wasema wewe umetamka neno, umesema injinia halali. Ndio kauli nimeipata hapa kwa sababu ya Debora.
Walishindwa kunielewa. Mimi ni kweli nilisema, lakini sikusema Engineer Hersi halali kwa sababu ya Debora. Na sikumtaja engineer tu, nilitaja watu watatu. Nikamtaja Mwalimu Gamondi, nikamtaja Engineer Hersi na nikamtaja, nafikiri nikataja na timu. Na nikasema kwa namna ya Simba walionyesha performance yao kwenye mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli, ni wazi sisi hatutolala kwa kuitafakari ile performance ya Simba. Haya ndo maneno niliyosema. Bahati mbaya vyombo vya habari vina tabia vya kukata maneno. Hii ni bahati mbaya sana. Bahati mbaya vyombo vya habari vina tabia ya kukata maneno ambao wenyewe wanasema shoti. Na kweli ile shoti ilitika. Lakini kwa performance ya Simba aliyoonyesha dhidi ya Al Ahli Tripoli, ni wazi mimi kwa nafsi yangu, kwa mawazo yangu nilisema kile kiwango sio cha Simba. Inawezekana ni imani za kishirikina, inawezekana Simba likamia mechi. Ndio maana nikasema sisi hatutolala.
Hii sasa Dosa nakupa tathmini gani ulichokizungumza? Haji Manara anaifahamu soka la Tanzania amezungumza. Ikiwa wewe nyuma watu walikupinga sana na ukukanyaga kijiweni kwa siku kadhaa, wewe inakupa taswira gani kwako wewe kama mdau wa soka, mtu unaozungumza football?
Mimi najifunza mambo mengi sana sana. Mimi kabla ya kuwa mpiga kelele, mimi nilikuwa local player. Mimi nilikuwa ni local player, yani mchezaji wa vijiweni huko. Yaani kuna watu nikikutajia nilosukuma na uongozi wewe utashangaa mdogo wangu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mpira nauelewa. Na ndio maana nikasema kwangu mimi Debora kama akimaintain status yake ya uchezaji atakuwa kiungo bora wa msimu huu.
Kiungo bora wa msimu huu.
Kama akimaintain status yake ya uchezaji atakuwa kiungo bora wa msimu huu. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kama akifanyaje?
Akimaintain.
Kuna watu wana tabia, siku Debora asipocheza vizuri wanakuja kuniataki na matusi. Wanasema kiko wapi ulomzungumzia Debora? Lakini mchezaji ana tabia, kuna siku amki vizuri uwanjani. Sisi tuliocheza mpira wa mitaani ndo tunaelewa hayo mambo. Lakini niwapongeze watu wote wanaomuona Debora ni mchezaji mzuri. Babu Ali, mimi Yanga naijenga ya kesho. Yanga ya leo sina shida nayo. Naijenga Yanga ya kesho. Mimi nilikuwa mwandamizi wa kumhakikishia Engineer Hersi Chama tunampata. Lakini na mimi natoka kipaumbele kusema tena Engineer Hersi ikimpendeza tuletee tena Mavambo. Kwangu mimi atulete tena.
Mavambo.
This is football.
Bwana.